Aliyetuafikia tukakutana tena hivi leo baada ya salati dhuhuri kukumbushana kama ilivyo, tuko katika Suratul Maida na leo tunatokea aya ya 17 biidhnillah. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe kuyafahamu maneno yaliyopo katika kitabu chake hiki kitukufu na kuweza kuyafanyia kazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala anatutangazia na tulitambue haya maneno tunayoyasema sisi ni basi tu kwa matashi yetu au aidha kwa kutojua au kwa kufanya makusudi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi. Laqad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao wamesema inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, waliosema kwamba Mwenyezi Mungu ni Masih ibn Maryam, wanaomuita Isa ibn Maryam kwamba ni Mungu, wao wamekufuru. Kule ametuambia katika Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, hawakuacha kuwa, lam yakuni alladhina kafaru, hawakuacha kuwa wale waliokufuru. Waliokufuru wametoka katika makundi mawili, min ahli alkitabi, katika ahli kitabi, katika ahli kitabi wapo waliokufuru vile vile, wal mushrikina, na mushirikina wa hapa Maka waliokuwa hawana dini, asili ya dini kutoka mbinguni, wanaabudia mioto, wanaabudia masanamu, wanaabudia ng'ombe na hivi, wote ni mushirikina tu. Basi wao wote walikuwa mumfakina, wenye kudumu katika jambo lao moja, hata taatiyahumul bayina, mpaka walipojia ubainifu. Wote mushirikina walikuwa wanaabudia masanamu na ahlul kitabi walikuwa na mitazamo hiyo, Masihi Isa ibn Maryam ni Mungu, mwana wa Mungu. Katika aya nyingine mbele tutaikuta kwa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale ambao waliosema Mwenyezi Mungu ni mmoja katika watatu. Kwa hiyo swala kusema hawa ni wenzetu, hawa ni hivi na hivi na hivi, bado ni makafiri tu, kwa sababu Qur'ani imesha tamka wazi kwamba wao wamekufuru, wamemkataa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lakad kafara alladhina qalu, hakika wamekufuru wale ambao waliosema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa almasih ibn Maryam, ni Masih ibn Maryam, kama ambavyo katika Suratu Tauba kule Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara almasih ibn Allah. Mayahudi wao wanampa hadhi Uzairu kwa kuwa Mwenyezi Mungu alimlaza miaka 100 alafu baadaye akamfufua, wakawa wameitakidi kwamba yeye ni Mungu, na manaswara wameitakidi kwamba Isa ibn Maryam kwamba ni Mungu au ikawa wamekufuru wale ambao waliosema inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-Masih ibn Maryam, ni Masih ibn Maryam. Kul, sema faman, ni nani basi? Kul, sema faman, ni nani yamliku min Allahi shay'a, anayeweza kumiliki chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisitokee anachotaka kukifanya. In arada an yuhlika almasiha ibn Maryama wa ummuhu, kama ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumwangamiza Isa ibn Maryam na mama yake akitaka kumwangamiza, nani ataziwia? Allah subhanahu wa ta'ala asilifanye hilo, hakuna wa kuweza kulizuia hilo. Hii ni kuonesha kwamba yeye Masihi ibn Maryam na mama yake wote sio Mungu na wala hawana sifa ya Mungu, si watoto wa Mungu wala namna yoyote ile, bali watakokuwa na mtazamo huo watakuwa au wao wanakuwa wameingia kwenye ukafiri moja kwa moja. Na pia yule ambaye atakayekuwa haoni kama hawa ni makafiri, basi Uislamu wake utakuwa una mashaka vile vile.
Waman fil ardi jamia, sio kumtakia tu Isa ibn Maryam na mama yake kwamba wao Mungu akitaka kuwaangamiza kwamba nani anaweza kuwazuia. Allah anasema waman fil ardi jamia, na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuviangamiza vyote vilivyopo ardhini, viumbe wote waliopo ardhini, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuangamiza, nani anaweza akamiliki chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaziwia ili hicho anachotaka kukifanya Allah subhanahu wa ta'ala kisitokee? Hali ya kuwa walillahi mulku samawati wal ardi wama bainahuma, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kumiliki samawati wal ardi, mwenye kuimiliki mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyopo kati ya mbingu na ardhi. Na kwa kuwa yeye anamiliki, anaweza kufanya chochote Allah. Yafalu Allahu ma yashau, anafanya Allah subhanahu wa ta'ala anachokitaka kwa wakati wowote ule ambao yeye Allah anaotaka. Na yeye anasema la yusalu amma yafal wa hum yusalun. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kuhoji kwa nini kimetokea hiki, lakini wao watahojiwa juu ya yale ambayo waliokuwa wanayafanya. Yakhluqu ma yashau, Allah subhanahu wa ta'ala anaumba anachokitaka kukiumba, na anampa hadhi ya yote anayetaka kumpa hadhi anayotaka kumpa. Wallahu, na Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Kwa hiyo hana anachoshindwa, anaweza kufanya chochote kile Allah subhanahu wa ta'ala anachotaka kukifanya. Kwa hiyo hapa haya inaweka wazi kabisa ukafiri wa Mayahudi, ukafiri wa Manaswara kwa mitazamo yao hiyo waliokuwa nayo. Lakini wale ambao walioamini katika Mayahudi na wapo ambao walioamini katika Manaswara, wao wataendelea kuwa Waislamu, lakini wasipoamini kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, basi wao wataendelea kuwa makafiri, ijapokuwa ukafiri wao huu umewekwa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akauweka katika sifa maalumu kwamba wao wamekufuru katika ahlu kitabi. Kwa hiyo angalau wana asili ya dini kutoka mbinguni. Kwa maana kuna baadhi ya mambo yakawa yameruhusika kama vile ambavyo tulivyoona huko nyuma kwamba tumeruhusiwa kula vyao, tumeruhusiwa kuoa muhsanatu minhum, katika wao waliokuwa muhsanati. Ala kulli hali inabakia tu ni ahlu kitabi tunao hivi sasa, au katika nchi zetu tunao kama tulivyozungumza, hilo linakuwa ni jambo lingine. Wakalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikwenda kuwahutubia Mayahudi na Manaswara, akawatahadharisha juu ya adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala zinazoweza kuwafika. Sema rawa Muhammad bin Ishaqa ibn Abi Hatami wa Ibn Jarir an Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jama'atun min al-yahudi, alijiliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kundi la Mayahudi, fakallamuhu, wakamsemeza Mtume sallallahu alaihi wasallam wale Mayahudi, wakallamahum, na yeye akawasemeza wale Mayahudi, wao wakaongea naye na yeye akaongea nao. Kwa ufupi wakawa wamezungumza. Wadaahum, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalingania ila Allahi, kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wahadharahum naqamatahu, akawatahadharisha na adhabu zake Allah subhanahu wa ta'ala, mateso yake aliyoandaa kwa wote waliokuwa wakaidi. Faqalu, wakasema, ma takhafuna ya Muhammad, unapata tabu ya nini ewe Muhammad? Nahnu abnauhu, si watoto wake Mungu, na mtu hawezi kuadhibu, yani unapata tabu nini na sisi? Sawa sawa na mtu anavyokuwa, anaweza kuwa mtu wa mheshimiwa, mtoto wa mheshimiwa au nani, anaweza tu akakufanyia chochote, alafu anasema utanifanya nini mimi? Unanijua mimi? Anasema unanijua mimi mtoto wa nani? Anakuambia kabisa, anakuja kukupa hela, ukienda kumdai anakuuliza unanijua mimi mtoto wa nani? Wapo watu wanafanya hivyo. Mtu anaweza akakutukana, akakupiga, akakudhulumu alafu baadaye wewe ukitaka kuchukua hatua anasema unanijua mimi?
Mie nani? Kwa sababu ana ngao ambayo inayomtetea. Basi na wao wakamwambia, wewe Muhammad unapata tabu ya nini? Nahnu abnauhu, sisi ni Mungu, ni watoto wake. Huyo unayesema huyo hawezi kutuadhibu sisi, sisi ni watoto wake. Ndio aya inasema, wakalatil yahudu, wamesema Mayahudi wanaswara na Manaswara, nahnu abnaullahi wa ahibbau, sisi ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hiyo adhabu hizo unazozisema haziwezi kuzifika, hatuwezi kutuadhibu, kwa sababu mtu hawezi kuadhibu wapenzi wake na wala hawezi kuadhibu na kuwatesa watoto wake. Kwa hiyo sisi abnauhu, sisi ni watoto wake, wa ahibbauhu, na ni vipenzi vyake. Kwa hiyo hawezi kutuletea adhabu yoyote hiyo. Na kwa hiyo achana na sisi, acha tuendelee kuyafanya yale ambayo tunayoyataka. Hapo wanatengeneza mazingira ya kwamba basi ule ujumbe wao hauwahusu, kwa sababu wao ni watoto wa nyumbani. Kama vile watoto wa nyumbani, basi wao hawahusiki kufanya jambo lolote. Kul, sema uwaambie, faman, basi ni nani? Falima yuadhibukum bidhunubikum, kama ninyi ni watoto wake, kwa nini anawaadhibu kwa makosa yenu? Mayahudi wameadhibiwa mara kadhaa. Allah subhanahu wa ta'ala amewahi kuwaua, walimwambia arinallaha jaharatan. Mnawaambia haya Mtume sallama, hawa ni Mayahudi walikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anawaambia kumbukeni wazee wenu kule walimwambia arinallaha jaharatan, we Musa, sitaka tumuone Mungu hivi hivi, wewe si unasema unaongea naye, sasa mlete hapa Mungu tumuone, au ajitokeze kama kweli yupo tumuone hivi wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala akawafisha, alafu akawafufua baadaye. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amewageuza makima. Wapo walipokuwa wakaidi, asema fakunu, tukawaambia fakulna lahum, tukawaambia wao kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani, kuweni makima, hali ya kuwa dhalili kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akawabadilisha kuwa manyani kabisa, na wengine wakawa manguruwe. Allah subhanahu wa ta'ala aliwabadilisha hivyo. Sasa falima yuadhibukum, kama ninyi ni watoto, kwa nini mnaadhibiwa? Hebu kumbukeni wazee wenu walivyokuwa wameadhibiwa huko nyuma, wameadhibiwa ala kulli hali, katika aina mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf anasema katika jumla ya adhabu ambayo aliwapelekea Mayahudi, mojawapo alikuwa amewapelekea aldhafadi ya vyura. Kila wakikanyaga sehemu vyura tu. Baadaye likaondoka balaa la vyura, kaleta Allah akaleta balaa la kummal, chawa. Chawa tu ameenea, mtu kila akikaa tu anajua chawa mwili mzima, kwenye nywele, kichwani, wapi, anapata tabu, tuna chawa tu. Baadaye Allah akaondoa, akaleta balaa lingine, akaleta aljarad, mzige. Mazao yote yao yote yakawa yameshambuliwa, anashambuliwa. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaleta balaa, mabalaa kadhaa aliwaletea Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wakishika kitu ikawa adamu. Shika maji anataka kunywa, akishika glasi hivi, katika jumla wanachuoni wanasema akipewa mwana wa Israeli, akipewa watu wa Nabiiullahi Musa alayhi salam, wale wafuasi wale walioamini wale, yanakuwa maji au maziwa kama kawaida. Akichukua yeye tu inageuka kuwa damu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia kama ninyi ni watoto wake, kama ninyi ni wapenzi wake, falima yuadhibukum bidhunubikum, basi kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amewaadhibu au anawaadhibu kwa makosa yenu? Bal antum basharun, bali ninyi ni viumbe tu kama viumbe wengine, mimman khalaqa, katika viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Ninyi ni viumbe tu, wala sio watoto wa Mungu na wala sio vipenzi vyake Mungu. Mkifanya sawa sawa, Allah subhanahu wa ta'ala atawaingiza katika rehema zake. Mkikaidi kama hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu. Yaghfiru liman yasha, anamsamehe anayetaka, anamsamehe anayetaka. Akiomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Wa yuadhibu man yasha, anamwadhibu anayetaka. Kwa hiyo msijipe sifa, msijipandishe hadhi hapa kwamba ninyi ni watoto wa Mungu, wapenzi wa Mungu, kwamba hamtoadhibiwa. Ninyi ni viumbe tu kama viumbe wengine, hamna hadhi yoyote. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni vya Mwenyezi Mungu, ni milki ya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyopo mbinguni na ardhini, wama bainahuma, na vilivyopo kati ya mbingu na ardhi, wa ilaihi almasiru, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo marejeo yake.
Ya ahlal kitabi, enyi ahlul kitabi, ya ahlal kitabi, enyi ahlul kitabi. Hawa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaongea nao ni ahlul kitabi waliokuwepo pale Madina. Qad jaakum rasuluna, amekujieni mtume wetu, tumemleta mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam awafikishie, yubayinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, awabainishie katika kipindi kirefu cha kukatika mitume. Manake baina ya Nabiullahi Isa alayhi salam mpaka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pana muda mrefu uliopita. Kuna maneno mengi anasema yaliyo mashuhuri katika masikio yetu ni miaka 500 baina ya kutoka Nabiullahi Isa alayhi salam mpaka kuja kupewa utume Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, karibu miaka 500 hapa imepita. Kwa hiyo palikuwa pana mambo mengi hapa yamepita ambayo yasiyokuwa sawa sawa, mpaka watu wakawa katika ushirikina. Pale Maka ilikuwa asili yake watu wote wapo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala millati Ibrahim hanifa, katika mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam wanafuata, mpaka akaja mtu mmoja anaitwa Amr ibn Luhai. Amr ibn Luhai yeye ndo mtu wa kwanza kuleta masanamu pale Maka, na yeye Mtume salama anasema amemuona anaburuta matumbo yake katika moto, kwa sababu yeye ndo alioleta masanamu pale, ndo mtu wa kwanza, ndo chanzo cha yale masanamu mpaka akafikia masanamu 500, 305 pale katika Al-Kaaba pale waliyaweka yale masanamu. Basi asili ya masanamu yale ni Amr ibn Luhai. Kwa hiyo watu walikuwa katika dini, na haya yote yalikuja kwa sababu ala fatratin min ar-rusuli, kuna kipindi kirefu kilipita hapa hawajaja mitume, na ndio maana ikapatikana nafasi kwa Mayahudi na Manaswara kubadilisha yaliyopo kwenye vitabu, kwa sababu hakuna mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuja hapa katikati wa kuweza kuyaweka sawa yale ambayo wao waliokuwa wameyageuza au waliokuwa wameyabadilisha. Kwa hiyo kad jaakum rasuluna, mtume wetu amekuja, msikilizeni, anawabainishia mengi ambayo ninyi mmeyafanyia ubadhirifu, ili antakulu, msije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhir. Kama sisi hivi tusije tukasema utume wa kutufikia, msije mkasema ma jaana min bashirin wala nadhiri, kwamba hakutujia sisi muonyaji wala mtoa habari njema, kwamba kutuambia kuna pepo wala moto. Msije mkasema, kwa sababu muda umepita mrefu kwamba kaishia Nabiullah Isa alayhi salam huko, Mungu hajatuletea mitume. Msije mkasema hayo, tumewaletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anawabainishia. Faqad jaakum bashirun wa nadhiru, amewajia ninyi mtoa habari njema kwa wanaofanya matendo mema, wa nadhiru, na muonyaji kwa wale ambao wakaidi. Na haya wanaambiwa ahlulkitabi, na sisi ndio tunaambiwa hivyo hivyo. Ametujia muonyaji, ametujia mwenye kutoa bishara njema juu yetu, kama ambavyo mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu, watu wangu wote katika zama zangu wote wataingia peponi, illa man aba, ila ataye kataa. Watu wakamuuliza, ya Rasulullah, waman ya aba ya Rasulullah, nani anayeweza kukataa kuingia peponi? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii, atakayesikiliza, akayefuata mafundisho yale niliyokuja kuyafundisha ataingia peponi. Waman aswani, atakayeniasi fakad aba, basi huyu amefanya nini? Amekataa. Basi tu sisi sasa, mi asi tu mia. Basi watu wanashindwa kuelewa ubaya wa mtu kujiita asi. Kwa hiyo fakad jaakum bashirun wa nadhirun, amewajia mtoa bishara njema, wa nadhiru, na mwonyaji. Wallahu ala kulli shay'in qadiru, na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ni muweza. Tulisoma jana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatuma 12 naqiban, viongozi 12 kutoka katika kila ukoo, katika zile koo 12. Katika jumla ya maeneo waliotumwa, waliambiwa wakaingie Baitul Muqaddas, wakaangalie. Kulikuwa kuna watu Kanaaniyuna, kulikuwa kuna watu wapo kule Makanaani, wakaangalie hali zao wakoje, maisha yao, na wanaingilika, ili waje kuwaambia watu wao wakapigane na wale watu.
Wale viongozi wale 12 wale wakarudi wakasema kule kuna watu madhalimu, lakini zaidi ya yote wana nguvu, hawaingiliki. Wale viongozi 12 wawili tu ndio waliokubali maelekezo ya kwenda kupigana na kuwaambia watu wao. 10 wote wasema sisi hatuendi, na watu wao wote wakawa wanakataa. Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatufahamisha hapa. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni, kumbuka, wasimulie watu wako, wasimulie hao Mayahudi tabia zao, wasimulie hao ahlu kitabi tabia zao. Idh qala Musa liqaumihi, aliposema Nabiullahi Musa alayhi salam kuambia watu wake, zile koo 12 zile, ya qaumi, enyi watu, dhkuru ni'matallahi alaykum, zikumbukeni neema za Allah juu yenu. Akaanza kuwatajia katika jumla ya neema hizo, idh jaala fikum anbiya, pale ambapo Allah akaweka akawafanya mitume katika jamii zenu ninyi ahlulkitabi, ninyi Mayahudi, mitume wengi wametoka katika jamii zenu ambazo katika jamii nyingi hawajatoka kama walivyotoka kwenu ninyi. Idh jaala fikum anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea mitume kutoka kwenu ninyi, ametoa mitume wengi. Na katika jumla ya uadui waliomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mayahudi na Manaswara, walikuwa wanajua kama Allah anavyotuambia, arifunahu kama arifuna abnaahum, wanamjua Mtume sallallahu kama wanavyojua watoto wao. Wao wanajua kwamba kuna mtume atakuja, atazaliwa Maka, lakini akili zao wao wakawa wanajua kwa sababu wao ndo asili yao mitume, basi atatoka kwao. Shida ilivyokuja, yule mtume katoka kwa katika poti lingine kabisa. Kwa hiyo wajaalakum muluka, na pia akawafanya wafalme, pia watawala, kuwa watawala katika jamii zenu. Hiyo ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia waatakum ma lam yuta, waatakum, na amewapa ninyi ma lam yuti ahadan min alalamina, vitu ambavyo, mambo ambayo hajapewa mmoja yoyote katika dunia. Katika zama zao wao Allah subhanahu wa ta'ala ndo aliwachagua. Hata wao ndo waliokuwa wanakula almanna wasalwa, walikuwa wanakula supu na nyama za ndege, walikuwa wanapiga zinatoka mbinguni tu, hakuna kupika, hakuna nini. Baadhi ya watu wanasema almanna wasalwa ni kware, nyama za ndege fulani hivi kware. Ala kuli hali ni nyama za ndege zina, mpaka wao wakaona tabu wao wenyewe wakaambia, ah, sie bwana tushachoka bwana, lan nasbira ala ta'amin wahidi. Yani wanadamu sijui Mungu ametujalia vipi sijui, innal insana akthara shay'in jadala. Yani wewe unabubuziwa neema kubwa kabisa, watu wanapiga supu mchana, mtu akiwa na njaa anapiga supu, sema bana, lan nasbira ala ta'amin, kila siku supu tu. Neema kweli ikiwepo inakuwa tabu. Kaambia bana, si bwana tunataka tule sisi muambie Mungu wako huyo, sisi hatujalie tupate taiha matango, wafumiha fiwi, jamii ya kunde, wabaswaliha vitunguu. Sasa jamani, supu na vitunguu na matango sijui na adesi sijui na nini. Kaambia haya, nendeni Masri basi mkalime, mtayakuta hayo mnayoyataka hayo mtayapata. Kwa hiyo atakum, na amewapa ninyi ma lam yuti, vitu ambavyo hawakupewa adam moja yote minal alamina, katika ulimwengu. Kwa hiyo Allah subhanahu, Nabiiullah Musa alayhi salam anawaambia kumbukeni neema hizi. Kwa hiyo sasa, udkhulul ardha almuqaddasa, ingieni katika ardhi takatifu mkapigane na wale jamaa. Sio kuingia tu, mkapigane na wale waliokuwepo. Na wale waliokuwepo ni watu wale washawaona, washaleta habari bwana, kule kuna watu wengi wana nguvu, alafu makatili, madhalimu. Sasa wanaambiwa oda inakuja, wafanye nini? Udkhulul ardha almuqaddas, ingieni katika ardhi takatifu. Wanachuoni wengi wamesema ardhi ni Baitul Muqaddas, baadhi wanachuoni wanasema ni ardhi baina ya Iraki na Misri. Ala kulli hali, allati, ambayo kwamba kataba Allahu lakum, aliyowaandikia Allah juu yenu, kwenu ninyi mkaishi na hivi. Wala tartaddu ala adbarikum, sirudi nyuma.
Fatankalibu khasirina, mtakuwa mmekula hasara, mmezikosa zile neema. Akamwambia qalu ya Musa, akamwambia e Musa, inna fiha qauman, hawa jamaa walioenda viongozi wetu wamerudi wametuletea majibu. Inna fiha, katika mji huo, qauman, kuna watu jabbarina madhalimu, kuna watu jabbarina madhalimu. Wa inna lan nadkhulaha, sisi hatuwezi kuingia mle, hata yakhruju minha, mpaka wao wenyewe watoke. Fa in yakhruju minha, wakitoka wao, fa inna dakhiluna, sisi tutaingia. Lakini kwa muda wa kuwa wao wapo, haingii mtu kule. Wale viongozi wawili wanakumbuka, walikuwa 12 walioenda. Wale wawili wakawaambia jamani, nendeni. Ndo aya hapa, kala rajulani, wakasema wawili katika wale naqib walivyosema mufassirina, hawa rajulani minan naqib min 12 naqiban, wakasema alladhina yakhafuna an'ama Allahu alaihim, wale wanaogopa neema za Allah subhanahu wa ta'ala zisije zikawakosa. Idkhulu alaihimul bab, ingieni mlangoni, piteni mlangoni, nendeni. Fa in dakhaltumuhu, mkiingia, fa innakum ghalibuna, ninyi mtashinda pamoja na udhalimu wao hao na nguvu zao. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, fatawakkalu, tegemeeni, in kuntum mu'minina, ikiwa ninyi ni wenye kuamini. Hapa wakajibu akasema, rabbi qala ya Musa, akamwambia ewe Musa, inna lan nadkhulaha, sisi bwana hatuingii maadamu fi abadan, haingii mtu. Maana walikuwa wakaidi hivi hivi, wala wao ni tabu. Na ndio maana katika siku ya vita vya Badiri Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ametoka na lile wale watu wake 300 wale waende kuvamia ule msafara wa Makuraishi, alipofika pale wale Makuraishi walivyojiandaa kivita, ikawa anashauriana nao, mnasemaje tukapigane? Katika wale Answari walikuwa ndo wengi, watu wa Maka walikuwa kidogo kabisa. Akasimama mmoja katika watu wa Maka akasema, sisi tutapigana na wewe, tutakwenda. Lakini Answari ndo wengi. Mtume bado ikawa moyo wake haujatulia, akasimama katika Answari akasema, sisi tutakwenda, tutapigana, utapoweka mguu wewe na sisi tutaweka mguu. Na sisi hatusemi kama walivyosema wana wa Israeli kwamba ya Musa nenda wewe kapigane. Maana wao walimwambia wewe Musa, sikiliza. Aya inaendelea sema, fadhhaba anta wa rabbuka faqatila, wewe Musa una Mungu, nena na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna, si tuko hapa. Sisi hatusemi wale Waislamu wale Answari na Muhajirina wanamwambia ya Rasulullah, hatusemi kama walivyosema watu wa Musa, nenda wewe na Mungu wako ukapigane. Sisi tunasema twende tukapigane. Kwa hiyo wale jamaa kwa ukaidi wao hawakuingia, lakini muda wetu umetuishia. Nadhani tusimamie hapo, tutajua kutokea nyuma huko inshallah Jumanne tena, kwa sababu kama ilivyo siku za public holiday tunakuwa Jumatatu ni public holiday na Ijumaa pia hatuitumii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia, darasa yetu itaendelea Jumanne. Kama hatukufanikiwa kumpata mtu wa kuwa naye, basi tutaendelea aya zinazofuata inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sijui kuna lote hapa, watu wengine wana jana tukafanya mistake kweli.